Upanzi wa miwa magharibi ya Kenya wanaitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya duka kuu humu jijini linalouza sukari inayodaiwa kuwa bandia. Haya yakitokea siku moja baada ya viongozi kutoka maeneo ya ukuzaji miwa kupuliza filimbi kuhusu kuwepo kwa makundi ya watu ambao wanapakia sukari haramu kwenye pakiti za kampuni ya Mumias, ilhali kampuni ya sukari ya Mumias ilisitisha shughuli zake kwa muda sasa.
Ripoti za sukari majuzi nchini na uagizaji wake zimekuwa chungu, sio tu kwa serikali na biashara halali, ila pia kwa wakulima. Viongozi kutoka maeneo ya magharibi wakiendeleza ngonjera yao ya kuokolewa kwa sekta hiyo, hususan kiwanda cha Mumias.
We are aware that Nairobi, Mombasa and Nakuru has been flooded by imported sugar, which has been repacked in Mumias Sugar packages. We have the pictures here. There's a supermarket at Hurlingham currently selling the sugar. We bought a copy, and one member of parliament has presented the sugar, the sample, to DCI.
Viongozi hao wanasema kampuni ya Mumias imelemazwa kifedha kwa miezi kadhaa na hadi sasa haina uwezo wa kusaga sukari, na kutaka kampuni inayosemekana kupakia na kuuza sukari kwa jina la Mumias kuchukuliwa hatua.
We have also done our investigation and found out that Mumias Sugar has not signed any agreement with any importer to import the sugar on their behalf.
When that report was dropped in Parliament, I think the sugar that is in the country illegally has found its way to the shelves, and our people, innocent people, are taking this sugar.
Specialized member.
Haya yakijiri baada ya muungano wa wafanyakazi COTU kulalamikia swala lilo hilo la sukari bandia ya Mumias madukani.
They have allowed some farms even to import raw sugar when they don't have processing plant for simple reasons that they wanted to make cheap money.
Wiki iliyopita wapiga mnada walifika kwenye kampuni ya Mumias kuchukua mali ili kugharamia deni ya shilingi milioni 13.4 inayodaiwa kampuni hiyo na mfanyakazi wa zamani. Mark Namaswa, KTN News.
Katika